Asanteni sana kwa kupatikana katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Nimewamisi kweli, kazi ni mingi, lakini neema inatosha. Amina. Kitabu cha Mathayo 11 na mstari ule mzuri wa 12. Nataka tuangalie andiko ile kabla sijaleta ujumbe wa asubuhi ambayo huwa inanitia moyo kila wakati. Matthew chapter number 11 verse number 12. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Na mtu anisaidie kusema amen. Kuna kitu ambayo nimejifunza katika wokovu na pia katika utumishi, ni ya kwamba kazi hii haijawahi kuwa rahisi na haitawahi kuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi kuwa rahisi na haitawahi kuwa rahisi, kwa sababu tuko katika vita kubwa kati ya mwanadamu au ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Na miaka nyingi zilizopita, kuna mhubiri aliwahi tunong'onezea katika mahubiri ya kwamba shetani hajawahi kubali ya kwamba tumemshinda mpaka siku ile ambayo tunaingia kwenye lango kuu la mbinguni. Pale ndiye atatupa kijiti cha mwisho, akikutupia kwa kuambia kwamba wewe nenda tu, lakini umeingia pale kwa bahati kubwa. Praise God. But I thank God, Biblia inasema tangu siku za John the Baptist mpaka siku ya leo sasa hivi, ufalme wa Mungu huchukuliwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaweza kuteka. So hiyo inamaanisha ya kwamba kila mmoja wetu as a believer ndio uweze kufikia assignment yako katika Mungu, ndio uweze kufikia ndoto zako maishani. You must be a fighter. Nasema you must be a fighter. Kila wakati lazima uchaji moyo wako, hata wakati unaposikia kwamba ni kama moyo wako umeinama, jifunze kama Daudi. Biblia inasema na Daudi akapiga moyo wake konde, akajitia moyo katika Bwana. Na ninaomba ya kwamba maneno hayo, naamini ya kwamba maneno haya yamenakiliwa kwa sababu yetu wale ambao tuko sasa, ili yaweze kutuhamasisha, ili yaweze kutuhimiza tusonge mbele. Nasema tusonge mbele. Tell your neighbor, neighbor, usikubali kulegea. Imarisha nafsi yako kila wakati katika Bwana. Jifunze kujitia moyo. Sio kila wakati unaweza kuwa na watu ambao wanakuambia songa. Wakati mwingine ni vizuri wewe mwenyewe kujiambia nitasonga, na Bwana atatubariki. Ningependa kufundisha ujumbe asubuhi ya leo kuhusu msingi unena, kuhusu misingi au msingi huwa inanena. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimejua kila kitu kama itaimarika inategemea na msingi yake au ujenzi wake. Everything ikianza na wewe mwenyewe, roho yako, I mean faith. Maana tunapoongea roho tunaongea kuhusu imani, na tunapoongea kuhusu imani tunaongea mambo ya kiroho. Kwa hivyo inahitaji foundation. Angalia hiyo sauti sio nzuri, inapiga kelele. Inahitaji msingi. Jengo linahitaji msingi. Familia ndio iweze kuwa stable, I mean marriage inahitaji foundation, na foundation inategemea na malezi. Malezi inategemea na mashauri, uelekevu, ile information ambayo unapokea siku baada ya msingi siku, yale ambayo unasikiliza yanajenga msingi fulani katika maisha yako. Yale ambayo unaziona Kuna kitu ambaye inaelekeza kwa maisha yako. Chochote ambayo unatazama huwa inarudi ndani, aidha izae mema au izae mabaya, na inamalizia kuwa foundation. Kitabu cha Zaburi 11 na mstari wake wa 3. Psalm chapter number 103 verse 11, sorry. Zaburi 11 na mstari wake wa 3. Nisomee tafadhali.
Kama misingi ikiharibika,
Kama msingi ikiharibika,
mwenye haki atafanya nini?
Hiyo ni swali ambayo wenye haki wanaulizwa. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo ni swali. Because sometimes in life kuna wakati unaona kama mambo yanakuwa sawa, yaani yanaleta shangwe, yanaleta shamra shamra, mpaka kila mtu anaona ya kwamba huyu mtu ameshafanikiwa. Lakini kuna wakati ya jaribio, na wakati wa jaribio kwa kila mtu, kwa kila kitu, kile kitamsimamisha tunaita foundation. Sema foundation. Again, sema foundation. Wakati jaribio linapompata mtu, wakati ministry kama hii, Biblia inasema dhahabu ndio iwe dhahabu, ni lazima ipite kwenye moto. Unajua, I thank God for Jesus kwa sababu hakuna kitu ambacho ijanakiliwa in this Bible. Biblia inasema hakuna jaribio litakalowapata litakalozidi ile ya kawaida ambalo linawapata wanadamu. Kwa hivyo kuna wakati ambayo temptation huwa zinakuja. Kitabu cha Luka 17, Biblia inasema majaribu au vikwazo asina budi kuja tuwekewe, na maandiko yanasema ole wake mwenye kusababisha majaribu yale yaje. Biblia iongee mara nyingi ya kwamba ole wake mwenye kupatwa na majaribu. Amen. Nasema amen. Biblia iongei mwenye kupatwa na majaribu. Biblia inazungumzia ole wake mwenye kusababisha majaribu yaweze kutokezea. Tafuta ile andiko. Okay, nafikiri ndio hiyo tu. Tusome. Akawaambia wanafunzi wake vikwazo, sema vikwazo. Tafadhali tusome, sema vikwazo. Ehe. Havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambayo vinakuja kwa sababu yake. Andiko hili linaongea watu wawili, mwenye kujaribiwa na mwenye kusababisha majaribu yake. Si kama mnanielewa? Mwenye kupatikana na majaribu na mwenye kusababisha jaribu likuje. So Biblia inasema ole wake mwenye kusababisha majaribu yaje kwa maisha ya mtu. Na ndio ninapata andiko Biblia inasema vita vyo vyetu, kisasi sio chetu. Na ndio maandiko inasema kwa wenye haki, msijilipizie kisasi yoyote, kwa sababu vita sio vyetu. Na kwa nini mara nyingi tunaona kama tunataka kujipigania? Ni kwa sababu ya kukosa what we call patient. Oh, sema haleluya. Saa ingine tunaamka tunakosa ile uvumilivu kupea Mungu nafasi ya kuweza kupigana vita vyetu, kwa sababu tunakosa uvumilivu. Tuna react mapema, tunaamuka, tunaona kama tunaonekana kushindwa. Nataka niwaambie, hau Mungu wetu hajawahi shindwa na wewe hautawahi shindwa.
Oh, kama niko na mtu wa kuamini asema haleluya. Mungu wetu hajawahi shindwa na hata wewe haujawahi shindwa. Because the Bible says aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko aliye duniani. Tell your neighbor, neighbor, jifunze kumngojea Bwana. Please usikae peke yako, wandugu msonge hapa. Judy, na nyinyi msonge hapa. Haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kama misingi ikiharibika, wewe ni mkatili, songa. Kama misingi ikiharibika au ikitingizwa, swali ni ya kwamba mwenye haki, sema mwenye haki atafanya nini? Because usipoelewa, huwa ninasema kuna level tatu kwa maisha ya kila moja. Kuna wale ambayo wamemaliza jaribio lao, kuna wale wako katikati, kuna wale ambao hawajaanza. Na wale ambao hawajaanza, mara nyingi Pastor Macharia, huwa wakiona wale ambao wanaugua wako katikati, wanaona kama hawa maybe kuna vile walijiweka vibaya, kuna vile mambo hawakupanga vizuri. La hasha, ni majira huwa yanayapata watu. Kuna wale ambao wameshapita na kwa wakati wao walikuwa kwenye jaribio ambaye ni Mungu saidia. Kuna wale ambaye saa hii as I talk, wale ambao unahitaji Mungu peke yake, unahitaji Bwana Mungu peke yake akuambie nimekushika mkono. Na ndio Biblia inasema usiogope, hata upitapo kwenye moto nitakuwa pamoja nawe. Unapopita kwenye uvuli wa mauti, because kuna wakati mwingine kuna majaribu yanakuja kiasi ya kwamba unaona kama utatoboa, lakini habari njema ni ya kwamba utatoboa, maana Mungu ako pamoja nawe. Ameahidi ya kwamba hata unapopita kwenye moto nitakuwa pamoja nawe. Unapopita kwenye gharika, mfuriko ya majaribu, anasema niko pamoja na wewe. Anasema hata unapopita kwenye uvuli wa mauti niko pamoja na wewe. Jina la Bwana na libarikiwe. So kuna wale ambao wamepita, kuna wale ambao saa hii wanatokota. Amen. Na kuna wale ambao hawajaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale hawajafanya nini? Kwa mfano sasa ukiuliza awasani hii ya habari ya ndoa, kuna kitu atakwambia kweli? Hana hata hiyo habari kabisa. Lakini siku moja utakuwa hapo. Utakuwa wapi? Utakuwa hapo. Kwa hivyo haelewi. Changamoto kabisa. Juzi Pastor John tukiwa pale Kimathi kwa graduation ya Yusufu, thank God ya kwamba alihitimu Friday. My son Lawi akasimama akasema, huyu mzee siku moja alituamkia asubuhi ya mapema saa 12. Shughuli ya boma ilikuwa busy, ng'ombe zilikuwa zinakamuliwa, watu wengine wanapima maziwa siende, yeye bado ako ndani ya blanketi. So nikarudi kwa nyumba nikavuruta blanketi, nikamwambia kwamba wewe bado unalala saa hii? Wewe ni mwanaume wa aina gani ambao unasikia watu wako busy outside there and you are sleeping here? Akasema sikuweza kuelewa ni nini baba alikuwa ananiambia. Kaona huyu mzee ni msumbufu, huyu mzee ni mkali. Sasa mtu mwambie sio ukali, ni wewe unatengenezewa kesho. Akasema sikuwa na habari, lakini saa hii vile nimeoa, najua karibu moja na ameoa just 3 years ago. Sasa akasema nimeanza kuelewa kile huyu baba alikuwa ananiambia kwamba mwanaume hapaswi kulala to a certain level kwa sababu yeye anategemewa. Kuna majukumu lazima amake sure ya kwamba zinafanyika, lazima afix kila kitu in the family. So ile siku hakuwa anaelewa, maana hakuwa na jukumu, lakini saa hii anafanya nini? Anaelewa. Akasema thank you sir, kwa sababu sikuwa anaelewa ni nini unamaanisha, lakini kwa hiyo miaka 3 nimeanza kuelewa ya kwamba ulikuwa unaniweka kwenye training ya kwamba ninastahili niamke, Ninastahili kufungua macho nione ya kwamba kama mambo yataenda vile yanapaswa yawe. Praise God. So yeye ana habari, lakini already mimi nilikuwa na habari ya kwamba ninastahili kuwa pale kama manager ku make sure kwamba nikiona kila kitu inastahili kuenda vile inapaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So maandiko nasema kama misingi ikitingizwa, gusa mtu mwambie misingi huwa inatingizwa. Ongelesha mtu mwambie misingi huwa inatingizwa. Even a nation like this, kuna wakati ambao unatingizwa. Maybe hata saa hii ndio tunatingizwa. Lakini I thank God maana tutatokezea. Nasema tutatokezea kwa jina la Bwana. Bado tu kuna njia ya kutokezea. Oh my God, nasema bado kuna njia ya kutokezea. Israel, jinsi tu walikuwa wanapigana na kina nani? Eh? Before Iran, Palestine. Jana niliona wakigonga wapi? Lebanon. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana. But I thank God for the man anaitwa Benjamin Netanyahu. Wakati ile vita ilikuwa ya Palestina, mara ilikuwa imetaja sana, anasema tangu siku za kale hatujawahi shindwa, maana tuna agano na Mungu. Tuna agano na nini? Hatujawahi shindwa. Kwa hivyo hata hii vita tutashinda, maana ile Mungu wa Israeli bado ako pamoja na sisi. Tell your neighbor, neighbor, vita vyako vyote Mungu wa Israeli ako pamoja na wewe. Ni wakati mmoja tu utashindwa, wakati ambao hauna hakika kama Mungu wa Israeli ako pamoja na wewe. Lakini as long as una imani na unajua kwamba Mungu wa Biblia, Mungu wa Israeli ako pamoja na wewe, una hakika utashinda. Nilikuwa naangalia article moja ambayo imeandikwa na ndugu moja Muislamu, anasema tofauti ya Mungu wetu ya Waislamu na Mungu ya Wakristo, sisi ndio tunapiganianga Mungu wetu ya Waislamu, lakini Mungu ya Wakristo ndio wanawapigania. Ni mtu mmoja tu amesema amen, ya kwamba tofauti ya Mungu wetu na Mungu wao, sisi ndio tunapigania Mungu wetu na wao Mungu wao ndio anapigana vita vyao. Nani ndio mwenye nguvu? Ni wewe au ni Mungu? So wakati ambapo unakutana na changamoto ya maisha, wacha kujipigania. Ni vizuri kujifunza kupeana hitaji zako zote kwa Mungu. Ni vizuri kusalimisha mahitaji yako kwa Bwana. Maandiko yanasema kama misingi ikitingizwa, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alijaribiwa kiasi ya kwamba alienda akaomba mpaka jasho likaturn kuwa damu. Likaturn kuwa nini? Damu. Akiomba tu, Bwana niondolee kikombe hiki, wala sio kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatendeke. Kama ni mapenzi yako, niondolee hiki kikombe, na kama ni sio mapenzi yako, niko tayari Bwana kuyamimina. Let your will be done. Amen. So Biblia inauliza kama misingi ikitingizwa, mwenye haki atafanya nini? Kuna mzee mmoja, sijui ni Mghana au ni Mnigeria, napenda sana kuangalia sana, mara nyingi anaongea maneno ya wisdom, especially katika area ya marriage. Anasema ile changamoto ambayo unahepa saa hii inakungojea pale mbele. Inakungojea wapi? Kile ambayo unahepa, unaona kama umefaulu maana umehepa. Anasema I want to give you a caution. Haujahepa, ni wewe ndio umepata njia ya mkato.
Lakini hiyo jambo ambayo umestahili kuface at that time imekuwa transferred pale mbele. Kwa hivyo zile mitego yote ambayo unaonaga kama umeruka, maana ulijanjaruka, kuna mkato ulikata mahali ukaona umejiokoa. Gusa mtu mwambie iko pale mbele. Ongelesha mtu mwambie iko pale mbele. You must face the reality of life. Kama utatokezea mwenye nguvu, face the reality of life. Oh, hallelujah. Proverbs chapter number 18 and verses number 10. Msisahau ninazungumza kuhusu misingi huwa inanena au inajieleza kwamba foundation yako iko rooted to which level. Maandiko yanasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki. Sema mwenye haki. Tafadhali ongea, sema mwenye haki. Ufanya nini? Ukimbilia akawa salama. Naomba tumpe Bwana sadaka makofi mazuri kwa sababu ya hayo. Oh, ungeongeza shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu. Tell your neighbor, neighbor, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. So confusion huwa inapatikana wakati mtu anapotingizwa, anapokutana na mambo yanayotingiza maisha yake. Kama atakuwa na proper foundation, pale ndio wengine Pastor John wanaenda kwa waganga, pale ndio wengine wanaenda kwa wachawi, pale ndio wengine wanaenda kutafuta mashauri ambayo inajaribu kukusaidia, lakini to me kuna watu tunaita counselors ambaye ni wazuri, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. But you must pay for it, si ndio? Unawalipia those guys or hao wapendwa ambaye ni professionals kwa mambo ya counseling. Kwani ulifikiri alienda kusomea hiyo pasipokuwa ni kazi anatafuta? Mimi nauliza, mtu akienda kusomea jambo fulani, si ni kazi anatafuta? Nasema si ni kazi anatafuta? Kwa hivyo ajali kama anakushauri vizuri au anakushauri vibaya, as long as atasoma psychology yako, because naamini ya kwamba kila counselor lazima awe amestudy what we call psychology. Am I right? Kuna professor, kuna mtu hapa anaelewa hizo vitu nasema. Lazima aelewe, ajue jinsi ya kusoma psychology. Kwa hivyo atakushauri kulingana na psychology yako vile inasema, mawazo yako vile anavyosema. Na kwa sababu hiyo ni career yake na ni kazi, unailipia proper. Wengine watasaidika, wengine hiyo counseling itaturn kuleta destruction kwa maisha yao, kwa sababu kuna vile utajaribu kwenda kuimplement yale ambayo ulishauriwa, inaturn kuwa sumu kwa maisha yako. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. 2 weeks ago mtu akanipigia simu kutoka mbali mahali, akaniambia, "Askofu, kuna mtu hapa, kuna mke hapa wamekosana na mzee, na mzee alikuja, lakini bado tumemzuia asije, asirudi kwa mzee." Nikauliza, "What's the issue?" Unajua hata na mimi ni mtu naelewa pia mambo ya psychology kidogo. So huyu allegation ya binti huyu ni ya kwamba huyu mzee amemnyonga. Nikamwambia ni nini imemsababisha anyongwe? Si lazima kuwe. Kamwambia hebu nipe namba huyo baba, uzuri wa watu wananifahamu. Kapiga huyu ni kwa nini umenyonga mwingine? Sasa nimeachana na huyu mwenye anatetea msichana, nikapigia ule. Akasema the problem ni kidogo. Yeye tuko kwa eneo ya kazi. Alafu yeye akaanza kuja kupiga na mawe. Mimi nikamshika nikamweka kwa room fulani. Unanielewa? Aashe kuleta aibu kwa eneo ya ka.
Ya kazi. Na wakamnyonga, akasema hapana, sikumnyonga lakini nimemsukuma. Kumsukuma aingie kwa ile room. Hata wale walikuwa tunawasaidia ndio walitokezea basi kugawa, maana alikuwa anatupa mawe. Haya, nikamwambia nimekuelewa. Kapiga ule nikamwambia, sasa ile kesho ndio nasema sasa mimi ninaona maisha ya huyu yuko hatarini. Maisha ya nani? Nikamwambia according to me arudi hapo. Arudi wapi? Arudi wapi? Let these two people waende wakutanike together and tomorrow akisharudi kesho mimi mwenyewe ndio nitampigia simu. Si umenipigia ukiomba msaada? Sasa instruction yangu ni arudi and then mimi nitapiga simu kesho. Akarudi. Sasa kesho vile tu nilikubaliana, nikapigia mzee. Where is your sweetheart? Anasema ako hapa. Anafanya nini? Anatengeneza chai. How's the night? Good. Kamwambia pea simu. How are you madam? I'm okay. Mzee ako aje? Akasema ako salama. Nimemkuta ako salama. Hawa ni watu wako na uhasama. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes unaweza kutana na watu ambao instead waleta suluhisho kwako, wana balloon your problem, wanapuliza. Now kama utakuwa katika roho uweze kugeuza tena hiyo kibao, usikilize mashauri ya roho, uta make a wrong decision, wrong ambaye baadaye itaturn kuleta what we call regret. Sema regret. Wewe gusa muongelesha, mwambie regret. Pasama karibu. It a time to bring your regret. That's why I used to say this. Don't ever make a quick decision. Nimurajigwa. Don't rush ever. Take from your leader. Don't ever rush to make any quick decision because pale mbele itakuzungumzia kwa nini uli make that decision. Na sijaona kitu kigumu sana kurekebisha kama regret. Kwa mfano, mnaelewa mtu anaitwa nani? Nani aliuza urithi yake kwa chakula cha ndengu? Esau. Na unajua alisema nini? Hata inanifaa nini? Hii urithi ya uzaliwa inanifaa nini? Na mimi nafa njaa. Musa mwambia wacha kuona njaa. Akasema inanifaa nini? Akaambia ndugu yake, nipee chakula cha ndengu hii ni lile, wewe chukua urithi. Biblia inasema baadaye, kila mmoja sema baadaye, alitafuta kwa machozi hata akopata. Mtu mwingine ambaye amekuwa kwa regret mbaya sana anaitwa Judas Iskariote. Sema Judas Iskariote. Simuongee. Aliyefanya nini? Aliyesaliti Yesu kwa shilingi ngapi? 30 bob. Maandiko yanasema kwa kuchukua zile pesa, neno la Mungu linasema baadaye alitafuta, alitamani ile position yake kwa gharama zote, kiasi ya kwamba aliamua kujiua. What is the Bible says? Biblia inasema alichukua kamba, sema kamba, akaenda nje, akachukua ile kamba akajifunga mwenyewe. Biblia inasema akaanguka na kugonga chini, tumbo ikapasuka na ikasikika Jerusalemu mzima, kwa sababu ya regret. Don't ever do a mistake ya kufanya quick decision kabla huja consult properly. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nita consult na nani? Watu watatu, sema watu watatu.
Mtu wa kwanza ni mtu ambayo sio wa age group yako. Tafuta an elderly person, mtu ambayo kwa njia moja au kwa njia nyingine angalau ako na experience of life. Ako na nini? Tafuta huyo mtu, mtu ambapo ni mkomavu, enda umuulize ya kwamba kuna ishu ambayo inanisumbua, ninaomba unisaidie ukiweza. Take time to him. Huyo kwa sababu ya experience ambayo tunasema experience is power, ujuzi. Kuna neno ambaye atakuarifu, ata turn around your life. Kama niko na mtu wa kuamini angesema haleluya. The problem that we have in our nation na kwa dunia kwa sasa ni ya kwamba tuko kwenye ulimwengu ambayo wale wanashauriana ni watu ambayo hata wana uelekevu. Honestly, nowadays I don't love politician myself, mimi mwenyewe huyu anafahamu. Juzi ananiambia askofu, na siku hizi hutaki mambo ya wanasiasa. Mimi nimegundua hawa wanaume wanatafuta kazi. Wanatafuta nini? Kazi. Uongozi wa saa hii sio ile uongozi ambao inatoka kutoka kwa moyo, maana ni mwito, ni uongozi wa kazi. Bado nikiwa na pesa ninaweza tu kumanufa hapa na pale, si nitapata kitu ya kwanza. Akipata kazi mpaka kwanza arikape kile ambayo mlikula. Bwana, si ndio? Si hiyo ni ukweli? Na ule si hiyo ni ukweli? Kwani unafikiri nitakuja nikiomba sasa nyinyi kura na mkule milioni yangu 5? Alafu nikiingia kitu ya kwanza ni kutafuta hiyo. Hiyo ndio tofauti. Ninaona mnaanza kuelewa. Mtu wa pili ambao anastahili kutafuta mashauri kwake anaitwa kuhani. Sema kuhani. Na hata hivyo the Bible, Biblia inasema na mtu mwenye mvi. Oibarikie, mtu mwenye mvi. Maandiko anasema na aheshimiwe, hawa ameokoka, hajaokoka, kwa sababu hiyo mvi kuna kitu inamaanisha. Na maana mara mbili, one, amemature, amekomaa. Two, wisdom. I thank God maana nimefika that level, ninaweza peana mashauri, maana kuna mambo nimeona. Sema amen. Mtu wa pili, Malaki chapter number 2 verse 7. Tuweke kwa haraka. Ninazungumzia kuhusu foundation unena. Malaki chapter number 2 and verses number 7. Maana watu wengi maisha yao imeharibika kwa sababu ya wrong advisors. Unapatana na watu ambao maisha yao imeharibika in marriage because hakuna ndoa hata moja, hata ya askofu kama mimi ambayo ikuwa na challenge, hakuna. Maana formula ya marriage ni moja, haina tofauti nyingi. Lazima iko na wema, kuna temptation. Kwanza ukienda Bwana asifiwe sana. My brother, ulipoenda kuoa dada yangu, mlikutana tu mahali, ukaona kasichana akakuona, mkapendana, maana hiyo ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini hamjazaliwa na mzee moja, hamjazaliwa na mama moja, hata masingana hamjalelewa pamoja. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima mtajuana. So tusome andiko hii. Kwa maana ya pesa midogo ya kuhani kufanya nini? Tuongee, tusome kwa pamoja. 1 2 3.
Maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maadili, tena yapasa
Ehe. Yes. Tena inapasa watu kufanya nini? Kutafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni
mjumbe wa Bwana.
Na watu wangesema haleluya. Mtu wa pili ambao unastahili umwendee ni mtu ambaye anaitwa kuhani, spiritual leader, mtu ambaye aliye na uwezo wa kuconsult na Mungu. I'm very sorry pia kwa sababu pia hata katika hii kazi yetu pia tumepata wanaume pia. Tumepata nani? Sitaki kuwa na details. Pale ndio huwa tunataka what we call discernment spirit.
Uelewe kama umejipata kwa mikono salama au umepatana na mkora wa kiroho. Maana hiyo pia imetuletea hasara kubwa. Maana kuna watu wengi wamekoniwa mpaka watu wanasema ya kwamba hata hakuna hata wachungaji ni wakora. Hatuko wakora, wewe ndio ulipatana na wakora. Bado kuna watumishi wa Bwana, kuna watu ambao wako na hofu ya Mungu, kuna watu ambao wako pale kwa assignment halisi ya Jehova. Kama niko na watu wa kuamini waseme haleluya. Na Biblia inasema, Pastor John, siku za mwisho watu watajitafutia walimu nini? Again, watakaowaambia vile wanavyotaka wenyewe, na kwa sababu wako utachorwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must choose the right person, mtu ambao utaenda kuuliza way forward au mashauri au himizo ya yale ambayo unakutana naye. Biblia ina recommend servants of God, maana wao ni wajumbe wa Bwana, hao ndio wanabeba sheria ya Mungu. Na mtu angesema haleluya. Nasema haleluya. Hiyo ndio maana kuwa na spiritual father. Praise God. Hiyo ndio muhimu sana kuwa na spiritual leader, mtu ambaye unaweza aminia maisha yako, mtu ambaye unaweza aminia hata mambo yako, na yeye pia ni mtu ambaye hatakuanika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa tatu, sema amen, ni Mungu wa mbinguni. Tupigie Bwana Yesu makofi, sema haleluya. Na ndio Biblia inasema leteni hoja zenu zenye maana mbele za Bwana, rarueni mioyo yenu, wala siyo mavazi. We have a problem now once again, kwa sababu pia watu hao wamekuwa wazembe wa maombi. Faida moja ya maombi ni kile naipendea sana maombi personally. Maombi inakufunulia inafunua mambo ndani yako mwenyewe, wewe mwenyewe, inakubadilisha wewe mwenyewe. Unapo devote yourself in prayers, wewe mwenyewe unapata what we call personal deliverance. Personal deliverance. Maombi inakubadilisha wewe mwenyewe. Maombi inakuosha wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu watu wamekuwa wazembe wa maombi, wanauliza tu kila wakati, wanasema kwamba namu nikumbuke kwa maombi. Kusa mtu mwambie tukukumbuke wewe ukiwa unajikumbuka. Pray. Biblia inasema ombeni pasipo kukoma. Maombi inabadilisha maisha yako. Also, another good point part of maombi. When you dedicate yourself in prayers, kuna fuel yale maono uko nayo. Maombi ni kama petrol station, mahali ambao unaenda unatia gari mafuta ndio uendelee na safari. Sasa tuko kwa maombi. Jeremia chapter number 3, 33 verse 3 inasema niite nami nitakuitika, and I will show you, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoelewa. Hiyo ni mashauri. Amen. Nasema amen. Praise God. Hata sasa hivi nahubiri, ninajibu maswali ya watu wengi sana, kwa sababu saa hii vile ninanena ninasimama directly kwa niaba ya Mungu. Ni mashauri ya Mungu napeana. Zaburi ya 119 mstari wa 103, fungua kwa haraka. Psalms chapter number 119 verse number 103 through verse number 104. Please, tuende pale kwa haraka please. And then my son Pastor Ken pamoja na my daughter Lucy Maora, naona unaingia kwa hekalu. Haya. 1 2 twende. 1 2 3 twende. Tusome kila mtu. Soma kwa ujasiri.
Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali.
Amsomi vile anataka tusome. Tusome vizuri sasa, wacha Pastor Macharia na mama wameketi. Haya, 1 2 3 twende.
Mausia yako ni matamu sana
Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita nini? Asali kinywani mwangu. Haya ndio ninaita mashauri. Oh, haleluya! Nasema haleluya. Praise God. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Naomba kila mmoja uniinulie Bible yako. Sema, "This is my Bible." Please inua Bible yako, sema, "This is my Bible." I believe Jesus Healing Sanctuary Church is a Bible church. Inua tena, sema I love my Bible. Haya, na wale mko na simu, sema, "I love my simu, my phone." Paulo anamwambia anatumana Timotheo aitwe pasta. Na anapeana instructions, anasema kwamba ukija unijie uje pamoja na Marko, maana ananifaa kwa nini? Kwa huduma. Na ile kitabu yangu ya ngozi, sema kitabu yangu ya ngozi. Usiache, njoo pamoja nawe. Amen.
Amen.
Sasa hii yangu huwa nina nakili, maana mimi ni msomi wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mausia yako nayapenda kama asali, nayapenda sana kama ya asali, maana ni matamu. It doesn't matter utaenda kwa professionals kiasi gani wa mashauri, counselors na kina Ng'otung'ania, the more unaendelea kwenda kwa huyu na kwenda kwa huyo, ndio unaendelea kuwa more confused, kuwa more because utakutana kila mmoja na mashauri yake na interest yake. Oh, haleluya! Nasema haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kila aina yote ya confusion, kila mmoja sema fire. Learn to set yourself free. Study the word of God. Meditate the word of God. Sema ndani kwa neno la Mungu. That's why wahubiri, Pastor John, ambaye hawana misisi kwa neno la Mungu tunaita seasonal preachers. Napenda wazee waliotutangulia wa imani. Moja ni Morris Cerullo, mnitajie huyo mwingine, sema Reinhard Bonnke. Si twende tuendelee. T.L. Osborn, twende. Bill Graham, mighty men of God, watu ambao wamelala hata saa hii ndio Myles Munroe, wanaume ambao wamelala na saa hii ndio mahubiri zao zimevuma kuliko walipokuwa hai. Hii spirit ya kuoya kuoya, yaani tuna wahubiri ya kuoya kuoya na wale ambao hata na nyinyi ya kuoya kuoya. Men of God ambao wako rooted in the word of God. Hawa ni watu ambao tunaita all season, in season and out of season, bado wanasimama na wanaendelea. Inua mikono yako, sema haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pastor John, kuitwa ni kitu kingine, kuhubiri ni kitu kingine, kudiscover the assignment ni kitu kingine. Ni mrajiwa. Nimesema mambo ngapi? One, kuitwa ni kitu kingine, kuhubiri ni kitu kingine, kudiscover assignment ya mwito ni kitu kingine. Na sasa hiyo ndio kazi. Gusa mtu mwambie hiyo ndio kazi. Ongelesha mtu mwambie hiyo ndio kazi. Preaching is too easy. Kama the other day nilikuwa naangalia Madonna Ruth, kuna siku ulikuwa unahubiri. Unajua ndio ulikuwa na followers wengi kuliko sisi wote.
Mahali niliachia ulikuwa na followers 1994. Mimi nikiwa na 63. Hata sasa nataka tu leo jioni niende tena nitafuta hiyo ujumbe, naona ilikuwa powerful sana. Mahubiri ni rahisi. Sasa tukija kwa nyumba, maisha anajua ameitwa. Lao huyu jamaa Yusuf, Yusuf simama. Huyu jamaa ana mwito. Haya, kwa sababu hata yeye mwenyewe ananiambia, mzee, ni kama nasikia mimi nitakuwa mwanabiashara, lakini mimi nasikia niko na mwito. Na hata na mimi ninaona kuna nini? Sasa nauliza Pastor John, wisdom yako inaniambia inaweza kutuambia nini? Huyu ametosha kwenda kuanza kuwa mhubiri, maana anasikia mwito. Ni nini anahitaji? Eh? Anahitaji mentorship ambayo ndio inaleta serious strong foundation. Sasa hiyo mentorship ana mwito already, si ndio? Sasa anahitaji kulelewa katika malezi, ndio anapata foundation. Sawa sawa, kule mbele atajielewa. Sasa tayari mimi nilielewa hii jamaa kwa nini, na si hata saa hii kwa nyumba yangu already niko na watu wangapi? Huyu na Mandela. Get sit down. Tuko pastors watatu sasa, seriously. Wangapi? Mimi mwenyewe, yeye, alafu tuko na kengine nilipeleka boarding, maana niliona huyu ataanza kuwa pastor kabla hajaenda shule. Hajamaliza. Lakini sasa nao wanahitaji proper foundation. Mentorship ndio sasa ile italeta serious foundation, ndio baadaye sasa ile mwito italipuka. Pale ndio ataelewa ni nini anastahili kufanya. Na hiyo ndio itamsaidia aweze kuoperate in all season. Mtu angesema haleluya. Sema mausia. Rudia tena, sema mausia ya nani? Eh? Siongee kwa ujasiri, sema mausia ya nani? Sema ya Mungu ni matamu kwangu kuliko asali. Mtu ambaye ako na foundation kwa neno la Mungu, hata akipitia kwenye temptation hawezi inama. Wanasema huyo mtu ni kama lile miti ambayo imepandwa ndani ya mto, tunaita marura, sijui tunaita nini hiyo. Nani atanisaidia? Kuna kuwa na ile kakitu miche inamea kwa mto, si mnaelewa hiyo? Na ni green. Mnajigwa. Na hapa kichwa tunaita marura, kule kwetu tunaita marura. Si ndio tu? Mnaelewa kweli? Mvua ikinyesha na mafuriko waje, ile mafuriko huwa inang'oa miti kwa mizizi, lakini ile jamaa huwa inalalanga hivi, maji inaenda, mto ikishaenda unaona ameinu. That is the person, mtu ambayo ako mentored properly, mtu ambaye ako rooted, hata mafuriko yakija namna gani atalala isipite, alafu anarudi tu kuendelea kuperform duties zake, na mtu angesema haleluya. Verse 14, weka the same verse, the same book. Alafu nimalize kwa pointi ya mwisho hapa. Kwa mausia yako najipatia ufahamu. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. That's all. Kwa mausia yako najipatia nini? Siongee nini? Ndio maana nachukia kila njia ya uongo. Kwa mausia yako Bwana najipatia ufahamu. Ndio maana nachukia kila njia ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Do you know what I mean? Kwa mahubiri ambayo nahubiria kila wakati, nataka uone mahali unaenda ukiwa hapo, na yale ambayo nakufundisha ndio itakusaidia kustahimili yale ambayo yako katikati yako na mahali unaenda. Praise God. Nasema praise the name of the Lord. Narudia tena, praise the name of the Lord. Na mtu aseme haleluya. Kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 16, Sasa maybe nitamalizia na hii point. Matthew chapter number 16 and verses number 13. Maana kama utastahili kuwa na serious foundation, you must have personal revelation concerning who is Jesus. John, najua wewe ni mwinjilisti unahubirianga sana watu one on one. Lakini mara nyingi unakutana na mtu anakuambia kwamba mimi ni mtu wa kanisa. Mimi ni mtu wa nini? Sasa kuwa mtu wa kanisa inamaanisha nini? Kuwa mtu wa kanisa without knowing Jesus haina maana. You are a sinner inside the church. Amen. Kuna watu ambao wanaelewa sana doctrines za kanisa but they don't know Jesus. Hawaelewi Yesu. Hebu tusome please. Pastor Macharia.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari.
Soma na microphone wakusikie vizuri.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Yes. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ni nani?
Endelea.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji. Sasa sikia vile watu wanagawanyika, kila mtu na revelation yake. Watu wengine hunena wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya,
huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine Yeremia. Hawa ni watu wangapi? Wameelezewa watu wamegawanyika mara ngapi? Wa kwanza Yohana Mbatizaji, hiyo ni timu nyingine. Wengine hiyo ni group nyingine.
Elijah.
Ingine. Kwa hivyo inaonekana kuelewa kwa watu Yesu ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti sana. Now, kwa hivyo hivyo ndivyo watu wanaelewa Yesu. Na huyu ni Yesu ameuliza wanafunzi wake. Wakagawanyika 4 times. Endelea mstari wa 15.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi nani?
Akawaambia, na nyinyi mnaninena kuwa mimi ni nani? Sasa ameachana na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawakujia hawa directly. Na nyinyi sasa mnasema mimi ni nani? Endelea.
Simon Petro akajibu akasema,
Simon Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo, Korabasana.
mwana wa Mungu aliye hai.
Hebu tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Kama unamaanisha wewe hiyo sio shangwe. Weka shangwe na vigelegele.
Haleluya!
Ongeza tena shangwe na vigelegele in the house of God. So tofauti imepatikana hapa, my dear daughter Lucy. Wale wengine waligawanyika 4 times. Au hata wako karibia. Lakini wakati Yesu alipouliza nyinyi mnasema mimi ni nani? Jamaa moja nampenda sana, ndio sababu nampenda hiyo, napenda nilichagua kuitwa Simon. Simeon au Simon inamaanisha generous and strong. Mtu asema haleluya. Akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Directly, straight away, you are the Son of God. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mambo iligawanyika. Sasa pale ndio Yesu alidiscover, now I have a man. Now I have a man. Praise God. Ninaomba Yesu aseme niko na mtu. Nasema naomba Yesu aseme niko na mtu. Katikati ya Nyeri, I have a person.
You imagine this man Ayubu? Mwe study habari ya Ayubu. Unajua Pastor Mark, watu nimegundua nasikia tu Pastor John watu wanasema kwamba mimi nimejaribiwa lakini sijali, maana hata Ayubu alijaribiwa. Sasa kabla ya majaribu, enda pale mbele, sikiliza habari ya Ayubu. Temptation za Ayubu ilitokana na wapi? Biblia inasema siku moja, sema siku moja, wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu. Alafu jamaa mwingine pia akatoka. Hiyo jamaa anaitwa nani? Shetani. Akaulizwa, hata wewe uko hapa? Umetoka wapi? Akasema mimi natoka huko na huko na huko na huko nikisurura tu kwa operation zangu. Akaulizwa, umeona mtumishi wangu mmoja mwenye haki anayemcha Bwana Ayubu? Akasema ndiyo ako, lakini unajua huyo jamaa akupendangi. Huyo jamaa ni vile umembariki, ni vile umefanya nini? Ndio Biblia inasema, for your information, ni vizuri kuelewa. Biblia inasema shetani ni mshtaki ya wandu. Akaambiwa anagusa, akakuja akagusa mali, mali zikaenda, jamaa akaishiwa kila kitu. Ni nini Biblia inasema, Pastor Macharia? Maandiko inasema alisimama akararua mavazi yake akasema, nilikuja uchi nami nitarudi uchi. Bwana ndiye alipeana, Bwana ndiye alitoa, jina la Bwana libarikiwe. How many believers today ambayo ukikutana tu na kachangamoto kidogo, just small, umeguswa tu, utabaki ukisema jina la Bwana libarikiwe. Utasema hata Mungu hakuna. Hiyo maombi yote ninaombanga, hata sadaka ninatoanga, hata hakuna hii Mungu. Majority of people today ni watu ambaye hawawezi kutetea Mungu hata wakati ambaye hauna chochote. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inasema wacheni wanadamu wote wawe waongo, lakini Bwana abaki akiwa mwaminifu. Sasa tulikuwa wapi? Nasema sasa ndio Yesu akajua niko na mtu, niko na nani? Niko na mtu. Endelea pastor, nimalize. Mathayo sasa, tuko Mathayo. Endelea tu.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia.
heri wewe Simon Bar-yona.
Yesu akajibu akawaambia, ehe.
Heri wewe Simon Bar-yona.
Sasa sikiliza. Yesu akajibu akawaambia. Sasa anawajibu kwa ujumla. Lakini ilipofika heri akakuwa specific. Get me right. Yesu akawajibu akawaambia, hiyo ni kwa ujumla. Unanielewa? Hiyo ni kwa nini? Lakini sasa kwa hiyo sentence nyingine mambo ikagawanyika. Yesu akaanza kuaddress the person mwenye revelation. Heri, Yesu akawajibu akawaambia, heri wewe. Heri nani? Heri wewe Simeon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hakikufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Sasa Yesu ameacha sasa na address Peter kwamba revelation hii sio ya nyama na damu, hii inatokana na Baba yangu wa mbinguni. Ninaomba Bwana leo akupee revelation kwa jina la Yesu. Pokea personal revelation concerning God in the name of Jesus Christ. Ninaomba Mungu akufikishe kwa level unaweza elewa Mungu kibinafsi, kwa sababu kile ambaye itakusongesha ni wakati utafika kiwango ya kwamba kwa kiwango ya kibinafsi you know God. Nasema you know God. Hata wakati wa majaribu nasema alikuwa pamoja na mimi, najua, ninajua mtetezi wangu yuko hai. Unaelewa Bwana kwa kiwango ya kibinafsi wewe mwenyewe. Amen. Nasema amen. Final breath. Testimony ya mwisho. Napenda sana kusikiliza Reinhard Bonnke nowadays. Ule mzee kuna siku alikuwa anatoa testimony anasema, I was praying somewhere in my office. Nikiomba tu Mungu tu mambo kadha wa kadha. Na akasema nilikuwa na burning issue. Maana sijalipa rent yangu ya ofisi. Rent ya nini? Ni mrajigwa. So na ilikuwa inatakikana 50 Na ikafika na inangojewa nimalizie nilipe saa 11. Gusa mtu mwambie sio wewe peke yako ndio unasumbuliwa na rent. Ongelesha mtu mwambie sio wewe peke yako unasumbuliwa na rent. Unajua Mungu amekutoa kwa kiwango fulani, lakini si bado kuna mahali tu unalipa. Akasema sasa, akasema nikija njiani inaelekea saa 11 na I don't have even a coin, na inastahili nilipe, deadline ni saa 11. Akasema nikasikia sauti ikiniambia, Reinhard Bonnke, unaomba pesa ndio ulipe bili yako na mambo yako. Unataka watu au unataka pesa? Akasema Jesus, I need people. Amen. Akasema miujiza yangu ilianzia hapo. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema maana nilijua nikipata watu nimepata kila kitu, maana watu ndio wanabeba kila kitu. Now sasa tuende mstari wa mwisho ya Mathayo. Mali Yesu anamwambia Peter, juu ya mwamba hii, juu ya nini? Soma.
Nami nakuambia,
Nami nakuambia. Sasa Yesu ameachana na watu wa raia huko, ameachana na other disciples, and address one person now.
Wewe ndiwe Petro,
Wewe ndio Petro, ni straight away, wewe ndio Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
Nitajenga nini?
Kanisa langu.
Kwa hivyo kanisa ijengwe kila mahali. Kanisa inajengwa juu ya mtu aliye na revelation who is Jesus. You must know Jesus in a personal way. Ndio uweze kubeba maagano za Mungu, lazima ufike kiwango that you know Jesus and I know Jesus and I know Jesus as my personal savior. Without doubt. Without what? Without what? Bwana Yesu asifiwe sana. Without doubt. Ndio kanisa itajengwa. I was telling Lawi, huyu kijana Yusuf. Sasa hii kazi yako umesomea mambo ya IT. Yes. Already uko na shahada, una hiyo career umequalify. Sasa wakaongea ongea wakaongea ongea ne, vile vile hiyo career ni ngumu, vile hiyo nini si. Nikauliza, what about mine? What about pastor? Niliuliza, what about mine, my career? Sasa career yangu si ni mwito? Ya, akasema hiyo yako ndio ngumu, hiyo ndio yako ndio. Maana unaenda kufungua kanisa, unajua I love this man. Huyu jamaa, my three local church, Pastor John. Ile nimeanza mwenyewe ya kwanza Kajiado. Tulianza na yeye na mama. Ya Marla tulianza na yeye na mama. Sijui inafanyikanga nini. Ya Nyeri tulianza na I say wewe wacha kuhapa iko hapa hii wewe nitakupeleka Nanyuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Now listen to this. Unafungua kanisa hata ya Marla lala hatukuwa na darama. Hata darama mtu wa Mungu. Hata kikapu ya sadaka hakuna. Nakumbuka. Tuliweka sadaka kamkebe ya dawa tulipata hapo nyeusi shilingi 14, the first service. 14 shillings. Ya Kajiado sijui chini ya miti. Before tuje chini ya miti tulikomboa nyumba. Kwa hiyo ka hall kingine ambaye ndio ni kanisa Jumapili. Sunday ni sitting room. Hiyo ndio hapo Saikeri, wewe unajua Saikeri. Ndio nilialika mhubiri anaitwa Yohana Kraison. Hiyo ndio sijui kama niliwahi wapea hiyo ushuhuda. Lucy tulishare one bed na mhubiri siku ngapi? Watu wangapi? Ni mwaisikia hiyo muujiza? Mama nalala mwisho, of course security, mimi ndio security nalala katikati, jamaa sikuse mke wangu. Maana unajua sasa hakuna mke, ni wa ndugu. Mama nalala huko. Watu wangapi? For 5 days. Wapendwa, haki nimeokoka. Na unajua hiyo siku yote tulilala tu. One bed. Maana uchumi ilikuwa inasema hivyo. Kile tulikuwa tunaye ni kitanda moja.
Na tuko na mhubiri mgeni, mtumishi wa Bwana. Na nitaleta hiyo mhubiri tu hapo hapa Susu, nitaleta siku moja ahubiri hapa. Mama nalala mwisho, mimi nalala katikati. Hapa. Ndio unaona hii injili hata tumecomplicate kwa sababu tumekuwa too much in flesh kiasi ya kwamba hata assignment ya Mungu siku hizi hata unaalika mhubiri, kile kinakusumbua sana ni mahali atalala. Yesu akauliza swali rahisi, mbwaya siko na mashimo, ndege zina viota, mimi sina. Yesu alikuwa anafundisha mchana, usiku anaenda kwa milima misituni. That is Jesus. Nasema haleluya.
Amen.
Maana kusudi la Yesu ilikuwa ni kutimiza maombi ya Baba. Hebu tusimame. Oh, haleluya. Kila mmoja nyosha tu mikono yako, nisikubali nikusukume zaidi hapo. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana, nipe msingi, nipe the right foundation. In the name of Jesus. Inua sauti yako tena. Mwambie Bwana, nataka kumjua Yesu. Kuna wimbo ambao anasema nataka kumjua Yesu. Ninaomba inua sauti yako, mwambie Yesu, nataka kumjua. Somebody raise your voice. In the name of Jesus Christ, Son of God. Ninaomba leo Bwana, kwa ibada hii, fungua mtu macho Bwana, kama ule jamaa aliyetembea na Yesu wakielekea kule Bwana wa majeshi, mahali ulikuwa unaelekea Bwana wa majeshi. Jamaa mmoja akatembea na Yesu, ule Yesu akaingia katikati yao, walikuwa wawili. Maandiko yanasema walikuwa wanaongea habari za Yesu. Maandiko yanasema Yesu akafika mahali akawaambia, mnaelewa yule mnaongea habari yake? Kumbe ni Yesu hapo katikati yao, naye wanaongea habari ya Yesu. Ninaomba leo Yesu akufungue macho, uweze kumjua ni yeye, uweze kumfahamu ni yeye, uweze kumfahamu ni yeye Bwana. Inua sauti yako mwambie Bwana, kwa ibada hii leo nataka kumjua Yesu, nataka kuwa na the right foundation in the name of Jesus Christ. Oh, shakadalabosaya. Inua hiyo sauti mpendwa, ongeza nguvu zako katika hali ya kumwita Bwana. Sema, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisikie tena, naomba unisaidie kukufahamu zaidi katika mji wa Nyeri ambaye mambo ni mengi, mambo dunia ambayo tunaishi imejaa teknolojia, lakini zaidi ya hayo yote, Bwana Yesu alikuwa anaelekea Emmaus, wale wa jamaa walikuwa wanaelekea Emmaus na Yesu akawa katikati yao. Inaomba leo hii kwa mji wa Nyeri, wa taifa la Kenya, Yesu akusaidie kumjua. In Jesus' mighty name. Father, I thank you for your word. In Jesus' name. Father God, I pray. Na watu wa Mungu waseme amen.